Hivi umewahi kujiuliza ni lini utafikia uhuru wako wa kifedha? Umewahi kujiuliza ni lini utafikia hatua ambayo maisha yako yatakuwa yanaenda bila kuwa na stress zozote? Umewahi kufikiria ni lini ambapo utafikia hatua ambayo ukitaka kitu chochote leo leo utakuwa una uwezo wa kukipata leo leo? Hiyo hatua utakapoifikia utakuwa umefikia hatua inayoitwa uhuru wa kifedha. Swali ni kwamba je, unafikiaje uhuru wa kifedha? Swali lingine ni kujiuliza, je, kuna hatua gani ambazo unatakiwa kuzipitia ili kuweza kufika kwenye hatua ya uhuru wa kifedha? Ni mambo mengi ambayo unaweza kujiuliza, lakini usijali. Leo nitakufundisha hatua 7 za kufikia uhuru wa kifedha. Hizi hatua ukiweza kuzifahamu, kwanza zitakusaidia kujua umefika hatua ya ngapi, lakini pia itakusaidia kujua ufanye nini ili uweze kwenda hatua ya mbele zaidi. Lakini pia si hapo tu, itakusaidia kujua ni makosa gani unapaswa kuyaepuka katika safari yako ya kuelekea uhuru wa kifedha. Karibu sana. Mimi naitwa Festo Amos, ni mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Na katika channel hii utakuwa unapata mfululizo wa masomo mazuri sana kuhusu elimu ya fedha. Usijali kabisa, cha kufanya wewe ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata content mpya tutakapokuwa tukikuletea. Karibu katika darasa ya siku ya leo. Okay. Jambo la kwanza au hatua namba 1 kufikia uhuru wa kifedha tunaita ni hatua ya kuwa tegemezi. Hatua kuwa tegemezi ni hatua ambayo ni very considerable. Ni hatua ambayo ni ya muhimu kwa sababu ni ile hatua ambayo unakuwa huwezi kupata mahitaji ya muhimu kwa uwezo wako binafsi. Badala yake unategemea watu wengine wafanye kwa niaba yako. Mfano, mtoto ambaye bado yuko kwa wazazi anawategemea baba na mama katika mahitaji yake ya msingi, kupata chakula, kupata mahitaji mbalimbali, nguo, mavazi na malazi na kadhalika. Huyu mtu yuko kwenye hatua ya kwanza. Mwanamke yeyote ambaye yuko kwenye ndoa lakini hana chanzo cha kipato, anamtegemea mume wake, huyu bado yupo kwenye hatua ya kwanza, hatua ya kuwa tegemezi. Lakini mtu yeyote ambaye hana ajira, yes, au amemaliza chuo, amemaliza shule, mwanafunzi na hajaanza kutengeneza kipato, hajapata ajira, hajajiajiri, huyu mtu bado yupo kwenye hatua ya kwanza, hatua ambayo tunaita ni hatua tegemezi. Hii hatua hata yule ambaye ameajiriwa lakini kipato chake bado hakitoshelezi mahitaji yake, badala yake ili amalize mwezi anatakiwa kuingia kwenye madeni, huyu mtu bado yupo kwenye hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza tunaita ni hatua ya kuwa tegemezi. Je, hatua ya pili ipoje? Karibu sana. Hatua namba 2 ni hatua ambayo unakuwa na uwezo wa kumudu gharama za maisha pasipo kuingia kwenye madeni au kumtegemea mtu yeyote. I say, ukifika hatua hii tunasema neema imeanza kuangaza, nuru imeanza kutokea, yani umeanza sasa kufikia hatua ambayo at least unaweza kutembea peke yako. Katika hatua hii ingekuwa ni hatua za mtoto kutembea, tungesema amefikia hatua ya kuwa na uwezo wa kusimama mwenyewe, lakini pia akawa na uwezo wa kupiga hatua 1, 2, 3. That's a good step. Hatua ya pili tunasema ni hatua ambayo mtu anakuwa ametoka kwenye hali ya utegemezi, amekuja katika hali ya kuwa na uwezo wa kujitegemea. Hii ni hatua ya muhimu sana kuweza kuifahamu, na pengine unaweza ukajifanyia assessment binafsi kwamba je, mimi niko hatua ya ngapi? Hatua ya kwanza pengine nimetoka, nilikuwa pengine nawategemea wazazi, ila nimeanza kujitegemea mwenyewe, naishi kwangu. Yes, mtu yeyote ambaye bado anaishi kwa wazazi yuko kwenye hatua ya kwanza, bado ni tegemezi, si ndio? Mtu ambaye ametoka kwa wazazi anaishi sehemu ya kwake, anaweza kulipa pango la nyumba, akajigharimia mahitaji mbalimbali na kadhalika, huyu yuko kwenye hatua ya pili kuelekea safari katika kufikia uhuru wa kifedha. Lakini kitu cha kuzingatia hapa ni kwamba unapokuwa uko hatua hii unakuwa huna uwezo wa kusave, huna uwezo wa kuweka akiba. Sawa? Kwa hiyo hiyo ni hatua ya pili. Hatua namba 3 tunasema ni hatua ambayo unamudu gharama za maisha lakini unaweza kuweka akiba. Sikiliza kwa makini hapa. Tofauti ya hatua ya pili na hatua ya tatu kuelekea uhuru wa kifedha ni kwamba hatua ya pili unakuwa unaweza kumudu gharama za maisha peke yake. Ila hatua ya tatu unamudu gharama za maisha lakini unaweza pia kujiwekea akiba ya kipato chako. Aidha Unaweka akiba labda shilingi kadhaa kila baada ya muda fulani, au unatenga asilimia fulani kila baada ya muda fulani. Inakuwa ni kitu kizuri kinachokusaidia kujiimarishia hatua zako kuelekea nini? Kwenye uhuru wa kifedha. Hatua namba 4 ni hatua ambayo unaweza kumudu gharama za maisha, lakini pia unaweza kuweka akiba. Lakini sasa hii hatua yenyewe tofauti yake ni kwamba unaanza kufanya uwekezaji. Hatua ya 4, unaanza kufanya uwekezaji. Hii hatua ipoje? Ni kwamba hivi, ile pesa ambayo ulikuwa ukiisave, ulikuwa ukiweka akiba, inakuwa imefikia kiwango fulani ambacho unaweza pengine ukapeleka kuwekeza labda kwenye viwanja, ukanunua viwanja kwa ajili ya kuja kufanya maendeleo kwa baadaye. Unaweza ukaanza pengine ukalima shamba la miti, miti ya matunda au miti ya mbao au miti ya biashara. Unaweza pia ukawa pengine umeanza kufanya kitu kingine chochote ambacho kinakusaidia kwa baadaye kuja kukutengenezea kipato. Hii ni hatua ya muhimu sana, hatua namba 4. Lakini pia hatua namba 5 tunasema hivi, ule uwekezaji uliofanya unaanza kukuletea faida inayoweza kuendesha gharama za maisha yako. Hii hatua tofauti yake tunasema hivi kwamba huu uwekezaji uliofanya, aidha umejenga nyumba, sasa zile kodi peke yake za wapangaji zinaweza kuendesha maisha yako vizuri kabisa, ukamudu gharama zote za maisha pasipo kukopa wala pasipo kufanya kazi. Kumbuka kanuni ya uwekezaji tunasema hivi, unaipa pesa kazi, inafanya kazi kwa niaba yako, halafu inakuletea nini? Inakuletea faida. So ukifika hii hatua ya 5 ni kwamba zile returns from your investment, yani zile returns au mapato au faida zitokanazo na ule uwekezaji, una uwezo sasa wa kuyatumia yale mapato kuendesha maisha yako vizuri kabisa, wala usimtegemee mtu, usiingie kwenye madeni, hata kama umelala safi kabisa, bado maisha yanaweza kwenda. I say, hapo umefika karibu, yani unakaribia karibia kama ndo unaenda mbinguni, yani umevuka vuka mawingu hivi, unakaribia karibia kuingia mbinguni. Umeona? Kwa hapo unakuwa unaelekea kwenye uhuru wa kifedha. Hatua namba 6 tunasema hii hatua bwana, unaweza kuendesha gharama za maisha kwa kutumia faida ya uwekezaji na bado ukawa na salio. Sikiza kwa makini, tofauti ya hatua ya 5 na ya 6 ni kwamba hatua ya 5 unaendesha gharama za maisha kwa kutumia faida ya uwekezaji peke yake. Ila hatua namba 6 ni kwamba unaweza kuendesha gharama za maisha kwa kutumia faida ya uwekezaji na bado ukawa pia unabaki na salio. Hiyo ni hatua ambayo ni kubwa sana. Kitaalamu tunasema hapa umeshafika kwenye financial freedom. Hatua ya mwisho kabisa ambayo tunaita ni hatua ya 7, hii tunaita hatua ya utele, abundance level. Hatua ambayo unakuwa na vyanzo vingi vya mapato, unaingiza kipato kikubwa sana, unakuwa na chaneli tofauti tofauti zinazokuingizia pesa kiasi kwamba yani hata ukisema uende leo leo Marekani, nakata tiketi tu unaenda, huna shida. Sema leo leo mimi nataka nikale bata Dubai, unaenda vizuri kabisa. Unasema leo leo nataka nikamwagilie moyo, nikafanye kitu fulani, unafanya. Maana yake hii level ni level ambayo tunasema unafanya chochote unachokitaka kwa wakati wote na unapata unachokitaka pasipokuwa na kizuizi chochote. Hii ni level ambayo tunaita level ambayo unakuwa ni mtawala wa fedha, hauendeshwi tena na fedha, bali fedha unaicontrol. Kumbuka hii kanuni inasema hivi, kanuni ya mafanikio ya fedha inasema hivi, the more you have money, the more you attract money. Kadiri unavyozidi kuwa na fedha nyingi, ndivyo unavyovutia fedha nyingi zaidi. Hizi hatua ni hatua ambazo kila mtu anazipitia. Unaweza ukajiangalia wewe mpaka leo upo kwenye hatua ya ngapi? Uko kwenye hatua tegemezi? Uko kwenye hatua ya kumudu gharama za maisha? Uko kwenye hatua pengine ya kuweka akiba? Uko kwenye hatua ya uwekezaji, bado unawekeza haujaanza kupata faida? Uko kwenye hatua ambayo uwekezaji unaendesha maisha yako, au upo kwenye hatua ambayo pengine uwekezaji unaendesha maisha yako na unabaki na salio, au upo kwenye hatua ya mwisho ya uhuru wa kifedha kabisa ambao tunaita abundance level? Kama umefika huko, I say hongera sana. Nadhani utakuwa umepata kitu cha msingi. Hebu niambie kwenye comment, ni hatua gani ambayo wewe unaona umeifikia na unafikiria ni nini ambacho unatakiwa kukifanya ili uweze kwenda hatua ya mbali zaidi. Mimi naitwa Festo Amos, mkufunzi wa elimu ya fedha, lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Ninaamini kuna kitu umejifunza. Komenti chini ulichojifunza, usisahau kushare, kulike, comment, lakini pia usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo kutoka kwangu moja kwa moja kila nitakapokuwekea masomo Mapya. Tukutane wakati mwingine, nakwambia ishi maisha makubwa. Asante sana.